Asanteni, salamu alaikum. Kwa jina naitwa Francis Forodha. Mimi ni mkuu wa idara ya tathmini na ufuatiliaji ya Mwanamke Initiative Foundation. Mwanamke, niko na mwenzangu hapa Mr. Abdul ambaye tumetoka naye Mwanamke Initiative Foundation, na pia tuko na Bwana Flash ambaye ni coordinator wa hili tamasha. Kwa kifupi, Mwanamke Initiative Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imeanzishwa mwaka 2021 ikiwa na malengo makuu manne: kuhakikisha kwamba jamii inakuwa free kutoka kwenye maradhi, ujinga na umaskini. Sasa tuna miradi minne ambayo tunafanya kwa upande wa Tanzania visiwani na Tanzania bara. Tuna mradi wa elimu pamoja na economic empowerment, tunasema ni kumuinua mwanamke kiuchumi, lakini kuna miradi ya afya ambayo pia tunaifanya, na mradi wa mwisho ni mradi wa nishati safi. Sasa hii taasisi inaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kusini Unguja. Mwanamke Initiative Foundation kama nilivyosema mwanzo, ina miradi minne. Sasa kilichokutanisha hapa ni kwamba katika mradi wa afya tuna component mbili, afya ya uzazi pamoja na afya ya akili. Sasa kilichokutanisha hapa ni kuhusu afya ya akili. Tunajua kwamba jamii nyingi zinakuwa zina matatizo. Wanasema research zimefanyika kwamba katika watu 10 basi kuna watu wawili kati yao wana matatizo ya afya ya akili. Sasa sisi Mwanamke Initiative Foundation tunajaribu kufanya awareness kwenye jamii ili iweze kuepukana na hizo afya ya akili. Sasa ndio maana katika kuunga mkono juhudi za mama na kuliangalia hili tamasha la Kizimkazi, tuliona tuweze kufanya mechi kati ya Simba na Yanga ambayo ndani yake tutakuwa tunahamasisha jamii ili iweze kuepukana na hizo mambo ya afya ya akili. Lakini kama nilivyosema mwanzo, mechi hii ya Simba na Yanga ambayo imeratibiwa na mratibu wetu Bwana Flash ilifanyika pia mwaka jana, lakini kwa bahati mbaya mshindi hakupatikana. Kwa hiyo mwaka huu ile mechi inarudiwa na lazima mshindi aweze kupatikana, na mheshimiwa mwenyekiti wa taasisi ya MIF, Mwanamke Initiative Foundation, ameahidi kwamba katika mwaka huu mshindi wa kwanza atapata milioni 5 pamoja na medali za dhahabu, lakini mshindi wa pili atapata mshindi wa kwanza na kombe pia atapata, samahani kidogo. Mshindi wa pili atapata milioni 4 pamoja na medali za fedha, na pia kutakuwa kuna component ya kuwa na shabiki bora ambaye atachaguliwa naye atapata zawadi, lakini pia kutakuwa kuna mfungaji bora ambaye atafunga goli la ushindi naye kuna zawadi yake ambayo pia imeandaliwa. Lakini pia tutatoa zawadi kwa mchezaji mwenye nidhamu katika ile mechi ya fainali, atapatikana hapo. Lakini pia kwa sababu Mwanamke Initiative Foundation ni taasisi ambayo inaongozwa na mwanamke, imeona pia ni vema tukatoa zawadi kwa shabiki mwanamke ambaye atakuwa amechipukia katika ile mechi. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi, tutamjua mwanamke pia naye atapata zawadi. Lakini taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation pia tuna partners wetu ambao pia wametusupport kwenye hili tamasha. Kuna taasisi inaitwa Razali ambayo pia iko pale Zanzibar na Vinat. Wao wote kwa pamoja tumeungana nao katika kuhakikisha hili tamasha la mwaka huu linafanikiwa. Manake tuna slogan yetu inasema kwamba jambo la mama ni la kwetu sote. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili kwa mwaka huu linafanyika vizuri na kufanikiwa. Asanteni sana. Kama kuna swali kabla tujamkabidhi mtu mwingine, Chief.
Ndugu waandishi, kama kuna mtu anataka kufahamu zaidi juu ya tukio hili ambalo liko mbele usoni kwetu.
Nashauri kama wapo kuongea wote wamalize afu tufuate.
Sawa. Tumepokea.
Nadhani mratibu angepata nafasi sababu yeye ndio mratibu wa tukio, angepata nafasi ya kufafanua sasa labda mtiririko wa matukio kwa ujumla kuelekea kwenye siku yenyewe itakuwaje baada ya kupata taarifa kutoka kwa viongozi. Mratibu angesogea.
Tupishane sio?
Utumia ni kama ambao wa awamu ya kwanza ambapo tumeishia, tunaendelea pale ambapo tumeishia. Tukumbuke kuwa tumecheza awamu ya kwanza na hawajaweza kupatikana mshindi kwa sababu zilipigwa penalti mpaka dakika za mwisho na bado hajaweza kupatikana mshindi. Kwa hiyo safari hii pambano hili la mashabiki tunataka tukalimalize moja kwa moja. Endapo ikitokezea kama ambayo imetokezea mwaka jana, safari hii tutarusha hata kwa njia ya kwenzi, lakini mbali safari mshindi lazima patikane. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Kiwanja ambacho kinaweza kutumika itakuwa ni tofauti na cha mwaka jana. Tutatumia kiwanja cha Kajengwa kutokana na ubora wa hicho kiwanja, na safari hii hata mabadiliko ambayo ya awali ya kwanza tunaona kuwa kila maskani imetaka lazima tukaende tufike katika maskani husika. Kwa hiyo hapa tupo katika maskani ya Yanga na tupo na msemaji wa klabu hii ama maskani ya Yanga ya mashabiki kupitia hapa Kizimkazi ama kupitia Makunduchi. Kwa hiyo ningefurahi zaidi naye tuweze kumsikia wamejipangaje kuweza kuhakikisha kuwa milioni 5, kombe, medali, heshima inabaki wapi.
Salamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi bila ya kutumia nguzo kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Waandishi wa habari, kwanza karibuni. Hapa mpo kwenye tawi la Yanga Kusini. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishieni tu kwamba karibuni, mjisikie kama mko nyumbani. Na kama alivyosema msemaji hapa kwamba tunahakikisha wana Yanga Kusini tutafanya kama Yanga taifa. Yaani tutawafunga mapema bila kutumia penalti. Tutapata milioni 5 sisi, tutazipata milioni 5, tutalipata kombe, tutapata na medali ya dhahabu. Hiyo nakuhakikishieni kwamba tumejipanga, kamati yetu nzuri na wachezaji wetu wana kiwango cha hali ya juu kama Yanga taifa. Kwa hiyo hili nathibitisha na wala hatuna wasiwasi, tusubiri siku ifike. Pamoja na kubadilishwa kiwanja kwamba tunakwenda kucheza Kajengwa, basi na Kajengwa safari hii tunakwenda kuwafunga. Hatuwezi kufanya kama tulivyofanya mwaka jana. Asanteni sana. Jina langu ni Ali Abdu Boko. Ali Boko ndo msemaji wa tawi la Yanga Kusini Unguja. Na tawi letu hili hapa ni tawi ambalo liko hai na lina wanachama 130. Na tunategemea kwamba kuna mtambo wa mashine wa kutengeneza kadi wanakuja, kwa hiyo tunahamasishana, nategemea tutapata wanachama wengine kusini zaidi ya hao. Kwa hiyo karibuni, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana. Sasa umefikia wakati ndugu zangu wa kuweza kuwakaribisha kocha. Kocha yuko hapa eh?
Alaikum. Naam, kwanza mimi nafurahi sana kuwepo eneo hili. Hii sio mara yangu ya kwanza kuja Zanzibar, lakini ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenye tawi hili la Mwembe Yanga. Mimi binafsi niseme katika historia ambayo nimewahi kuisoma ya klabu ya Yanga, basi nimeambiwa chimbuko na asili ya klabu yetu ya Yanga basi ni Zanzibar. Kwa hiyo mimi ninapokuwa Zanzibar maana yake nipo nyumbani. Niwashukuru sana waandaaji wa tukio hili kubwa. Tunakwenda kufanya tukio ambalo kama iliwahi kufanyika matamasha, basi hii inaweza likawa ndo tamasha la kufungia mwaka kabla mwezi wa 12 haujafika. Ndugu zetu wa Msichana Initiative Foundation, sorry, Mwanamke Initiative Foundation wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tukio hili linafana, na ndio maana leo mwenezi nimekuja hapa Unguja. Nimekuja kwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza, kuhakikisha shughuli hii inakwenda kama ambavyo Msichana au Mwanamke Initiative Foundation walitarajia iwe katika viwango hivyo, na ndio maana mimi niko hapa. Lakini nimekuja kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hiyo mechi ambayo imepangwa kati ya sisi na hao makolo tunahakikisha tunawashughulikia. Lakini nimeambiwa ndani ya tamasha hili ukiacha mpira wa miguu pia kuna boxing, ambapo napo wameweka dabi ya Kizimkazi, ambapo mimi na Mwalimu Yanga ndio tutashiriki katika shindano hilo la boxing dhidi ya hao wenzetu Makolo. Kwa hiyo kwa sababu sisi Yanga tumezoea kushinda, basi naamini hata hilo pia tutawaeleza tunakwenda kushindaje. Sasa nianze na shughuli nzima ya hii ya Kizimkazi. Hii ni shughuli ambayo imefanyika kwa muda mrefu. Watanzania wamepata kufaidi mambo mengi yaliyofanyika huku, lakini yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa pamoja na sisi hasa kwenye michezo, kila Mtanzania analijua hilo. Sisi Yanga tunapotaja eneo la mafanikio yetu kwenye kimataifa, hatuwezi tukasahau kutaja neno la mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa. Mimi binafsi pamoja na elimu yote niliyosoma sikuwahi kufikiria siku moja kama ningeweza kufika Algeria. Lakini ninavyozungumza na nyinyi hapa niliweza kushuhudia fainali ya mechi ya shirikisho kati ya Yanga dhidi ya USM Alger nikiwa pale Algeria. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa kuisaidia Yanga na kuipatia ndege ambayo sisi wana Yanga tulienda kuisupport timu yetu, na kwa bahati nzuri hatukumwangusha kwenye mechi ile. Yanga iliweza kuibuka na ushindi, ila kanuni hazikuturuhusu kuondoka na lile kombe. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana hata sisi Yanga tulipoambiwa kwamba kuna tukio hili na nyinyi mnapaswa mshiriki, hatukusita, kwa sababu tunajua tunayekwenda kushiriki naye ni mwanamichezo namba moja, na sisi hatuna sababu za kukaa nyumbani wakati mwanamichezo namba moja kwenye eneo lake la Kizimkazi ana jambo lake, afu sisi Yanga tukae nyuma. Haiwezekani. Jambo la mama ni jambo letu pia, na ndio maana leo tuko hapa. Sasa katika hili tukio tumeambiwa kwamba kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hapo sasa, hapo ndo kwenye eneo langu mimi. Nilifuatilia mechi iliyopita ya msimu ulioisha. Nikaambiwa mechi imeisha kwa sare, ikaja tena matuta, ikatokea tena sare. Nikaenda, niliambiwa kocha wakati huo alikuwa ALLY Kamwe. Kabla sijaja huko nikaenda kukaa naye kwanza chini. ALLY Kamwe, hebu nieleze hiyo mechi ya msimu ulioisha ilikuwaje mpaka wewe ukafika nao penalti, kwa sababu hawa sisi sasa hivi hawatuwezi kwa popote. Yanga hii ina haki ya kushinda popote mpaka mahakamani. Zipo kesi tumeshinda mahakamani, itakuwa uwanjani. Akanambia mwamuzi hakuwa upande wake. Si ndio eh?
Ndio.
Sasa mimi nimekuja kocha msomi, kocha wa mpira, kocha wa makombe na rekodi nzuri sana, Watanzania wanajua. Nilianza vibaya lakini grafu yangu ikapanda. Sasa hivi hakuna timu naweza nikaisimamia mimi ikashindwa kupata ushindi. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga wa hapa, kwenye mechi hii Yanga ni bingwa kabla mechi haijaanza. Kwa nini Yanga anakwenda kuwa bingwa? Sisi sasa hivi tupo kwenye kilele cha furaha, si ndio? Si ndio? Tupo kwenye kilele cha furaha. Tunaona Gamondi, tunamuona anachokifanya, wachezaji wetu tunawaona wanachokifanya. Sasa kitu gani ambacho mimi nikisema hata niibe tu ukurasa mmoja wa Gamondi nikaja kuutumia huku Kizimkazi afu nishindwe kuwafunga Makolo? Makolo wenyewe mpira tu.
Jamani, shangwe ya kina mama.
Makolo wenyewe mpira tu ule hawaujui vizuri. Si mnaona hata mambo wanaoyafanya au hamuoni? Si mmeona? Si mmeona TFF imetoa tamko leo? Si ndio? Sasa mimi niwaambie, Kizimkazi si hatuendi kupora mchezaji wa aina yoyote. Kizimkazi tumeandaa kikosi kilichokuwa imara kitakachoenda kuwashughulikia Makolo. Hawana pa kutokea siku hiyo, kwa sababu mimi hapa kikosi ambacho nimekisuka kwa hapa Kizimkazi, si ndio? Au akina Wesu Wesu wanaowagombea huko ninao kama 10 huko. Nina striker anafunga kuliko huyo striker wao. Mpaka kuna wimbo mmoja nikawa nimeutunga na huyu striker nikamwambia ukifunga ndo na wimbo wimbo. Nataka ni uimbe?
Tuimbie kidogo.
Kweli? Nitawapa hiyo. Hiyo lazima niwape.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru Mwanamke Initiative ambao wanafanya kazi kubwa hapa Usani Unguja pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Kwa kipekee bila wao sisi tusingefika hapa. Lakini amezungumza hapa kiongozi wangu mwenezi wa Yanga Sports Club, Kaka yangu Jimmy Kindoki amezungumza vitu vingi sana, lakini mimi naenda kuna vitu vichache. Vitu vichache hivyo vya msingi, watu wa Zanzibar mnatakiwa mkumbuke na muwe mashahidi wa historia wa klabu yetu. Tarehe 12 Januari mwaka 1964, rais wa kwanza, Mungu amlaze mahali pema peponi, mzee wetu mzee Sheikh Abeid Aman Karume alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa klabu hii. Kwa matunda ambao sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga tunanufaika nao kwa sasa, lakini muasisi wa hiyo klabu ni mzee wetu Karume, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini vile vile kuna kiongozi wetu miongoni mwa watu wa bodi wa wadhamini, bibi yangu Mama Fatuma Karume, naye ni miongoni mwa watu wachache wa mwanzo walianzisha klabu hii, naye yuko Zanzibar. Amenihakikishia tarehe 18 anakuja kushuhudia ubora wa Yanga. Lakini vile vile lazima tuwakumbushe watu wa Zanzibar, hiyo tarehe 17 ndio itakuwa ni sherehe yetu sisi. Mara ya mwisho sisi kuja Zanzibar tuliondoka na ushindi. Walikuja Azam, tulicheza kombe ya SADB Federation pale katika uwanja wa Amani, tulimfunga ndugu yetu Azam, lakini kwa mchango mkubwa wa watu wa Zanzibar hususan wa Unguja. Sasa nataka tuambie nini? Kuna watu wanapenda kujivutia kwao. Klabu hii, timu hii, mimi naamini mwenye nchi yake anatuunga mkono sisi, kwa sababu mimi bila Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, mimi tangu niumbwe kwangu mimi sijawahi kupanda ndege. Mara ya kwanza napanda ndege naenda Algeria. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kufika Afrika Kusini. Lakini Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Yanga anacheza na Marumo mechi ya kwanza, anatupa gari bure pamoja na posho, tunaenda Afrika Kusini. Raia huyu namba moja wa nchi hii, mwaka huu tunacheza tena na Mamelodi, akasema sijatosha, ninawapa tena gari mwenda Afrika Kusini na posho. Mimi nitakuwa ni mtu wa ajabu pekee duniani nisiposema mazuri ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini wanayanga wote wa ndugu zangu hapa Unguja na Kizimkazi, Yanga ndio timu pekee sasa hivi barani Afrika tuko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Simba wako nafasi ya 9. Itakuwa ni ajabu na fedhea kwa mpira wetu, timu nafasi ya 4 mashabiki wao wakafungwa na timu nafasi ya 9. Itakuwa ni aibu. Tunakumbuka mechi iliyopita walileta vijeba. Wakati ndio walikuja na vijeba ndio wakapata sare wakaenda penalty. Safari hii tumesema mashabiki wa Yanga tunajuana, wa Simba tunajuana. Haje Mzalamu mwenye tani 20 aje kuna mechi acheze. Haje Kisugu mwenye tani 100 acheze. Hapa Kisugu, hapa Mwalimu Yanga, hapa Mzalamu, hapa Miraji. Unanielewa? Mashabiki wa Yanga tunajuana, tucheze. Alafu Dr. Mama Samia ndo atapima timu gani ni bora kuliko nyingine. Lakini hizi takwimu siwezi kuziacha. Hizi takwimu. Hizi takwimu siwezi kuziacha. Wenye mpira hao hizi CAF wametoa hizi takwimu. Hizi takwimu sio zangu mimi. Mimi nimefanya kwenda tu kuprint takwimu za CAF. Katika timu zote katika ardhi ya Tanzania, timu bora wamesema ni Yanga Africa. Yanga ndio timu imeongoza kupiga pasi nyingi kuliko timu yoyote mashindano ya CAF Champions League msimu uliopita. Walipiga pasi trilioni 61. Pasi asikilize, hizi ni takwimu. Sikiliza. Ngoja bwana. Hizi sio pesa yenu. Hizo pesa yenu.
Nyinyi mmefuata nini hapa? Nyinyi mmefuata nini hapa?
Bwana jamani, tafadhali, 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 tafadhali.
Mmefuata nini? Mmefuata nini? Mmefuata nini?
Tafadhali sana.
Nyie mnasemaje?
Tafadhali sana jamani.
Nyie mnasemaje?
Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwa nini mnakuja kwenye kutuharibia shughuli yetu?
Ngoja, ngoja kwanza.
Kwa nini mnatuharibia shughuli yetu?
Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Tafadhali naomba hapa paheshimiwe.
Wewe mpira unajua wewe?
Tafadhali naomba heshima itumike.
Mpira unajua wewe? Ndio, ndio.
Tafadhali naomba jamani, ulinzi, ulinzi, security. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali sana. Tafadhali naomba heshima itumike. Jamani, mkutano huu umevamiwa na watu wa upande wa pili, ndugu zetu kutoka Simba. Sasa basi, cha kwanza tu mimi niwaambie kwamba kila mtu atapata nafasi haki sawa. Tumeanzia hapa upande wa Yanga na hali kadhalika tutakuja kwenu nyinyi huko Simba mpate kuzungumza ya kwenu. Hakuna haja ya jazba.
Dakota, Dakota sikiliza.
Tunataka Dakota
Ndugu yangu,
Walete!
kitu kimoja.
endelea.
Walete hapa mwalimu, mwalimu subiri.
Wanakuja kule, walete ule mkutano wanakuja kuniharibia.
Walete tumalizane nao hapa.
Wao kuniharibia.
Walete tumalizane nao hapa.
Taratibu, taratibu,
Kwa nini unaweza kutuvurugia shughuli yetu?
Nyumbani.
taratibu.
Mimi kupigwa nyumbani. Mimi yani rais wa nchi anaona mimi napigwa nyumbani.
Haupigwi.
Wale wanakuja kuniharibia mkutano wangu mimi kweli. Mimi napigwa nyumbani Kizimkazi.
Walete hapa, waleteni hapa.
Walete hapa, walete.
Taratibu.
Walete.
Wache taratibu, taratibu. Jimmy, taratibu. Tafadhali mshushe pumzi kijana wako, amalizie mkutano wake.
Kaa hapa mwalimu.
Tutakwenda kwao na wao kuwasikiliza, ila tunaomba msiwavamie.
Wewe toa data zote. Toa data zote.
Nyinyi msiwavamie.
Nipe maji.
Usimwogope mtu.
Wamechana, lakini najua data kichwani zipo. Data kichwani zipo za kutosha.
Nipe maji.
Taratibu tu.
Hebu shushie yeye.
Taratibu, malizia basi pointi yako ya mwisho, halafu na wao tukapate kuwasikiliza, manake tunataka kusikia pande zote mbili.
Na wewe mwenyekiti, watu wanavamia unakimbia.
Ila mimi nawaomba tu kule msije kufanya vurugu kama walivyofanya wao, waacheni.
Unamuogopa nani wewe? Dakota.
Waswahili wanasema mjinga mpe nini? Cheo.
Dakota.
Tulia, malizia.
Mwenyekiti anavamiwa na yeye kwenye tawi anakimbia. Sasa unakimbiaje?
Sijakimbia.
Na ndio mwenyekiti wetu hapa eh?
Hawezi kutupiga nyumbani kwetu, hawezi kuja kutupiga nyumbani kwetu.
Dakota.
Wewe unakimbia unatuacha sisi.
Sijakimbia.
Mimi kulingana na hizi hasira.
Nimewaona kwamba pungufu wake.
Dakota kulingana na hizi hasira. Ili jambo mimi nalipeleka mpaka kwa rais wa nchi hii. Haiwezekani nakuja Zanzibar, napigwa, nazalilishwa, napotezewa utu wangu. Mimi sitaki tena kuongelea, sitaki tena kuongea, sitaki.
Mimi nasema haya yote tutayamaliza siku ya tukio.
Pole kijana.
Tutamaliza tarehe 17 Jumamosi. Wao si wametaka tuoneshane, sisi tutakwenda kuwaonesha. Kwa mfano hao waliovamia hapa, huyu Mzaramo ananenepa kwa sababu ya kula vyakula vya wachezaji. Ataweza kucheza mpira huyo? Ataweza? Basi mimi namtaka tarehe 17. Wala Watanzania wasiwe na wasiwasi, sisi Yanga ni watulivu, Yanga tunapenda kusimama kwenye sehemu yenye umoja. Kwa hiyo tarehe 17 tutakwenda kuwaonesha. Lazima wapaniki, lazima wawe na hasira. Wameona mwalimu anaanza kushusha nondo, wameanza kuvamia mkutano ambao sio wao. Sasa tarehe 17 wa Tanzania mtakuja kuambiwa atakachoenda kuwafanya hao. Ule mkono tunaenda kuusimamisha Zanzibar. Zanzibar lazima tuweke mabango yanao